Mzazi hapa nakupigia kutoka Radio Citizen. Hujambo ndugu yangu Susumila?
Jambo sana ndugu yangu, vipi?
Nashukuru.
Naam.
Unasikika sasa hivi katika Mambo Mseto.
Naam.
Leo tunamkumbuka AllyB. Kwanza uko wapi?
Sasa hii niko maeneo ya Mshomoroni.
Aha.
Tunaelekea msikitini, twende tukamwombee ndugu yetu alafu tumpeleke tumkamstiri.
Aha. Tunapomkumbuka AllyB, sijui una kumbukumbu gani zake?
AllyB ni mtu ambaye nimekuwa naye miaka zaidi ya 17.
Mhm.
Na ni mtu ambaye nimefanya naye shows nyingi na nikimkumbuka namkumbuka mtu ambaye ndugu yangu, kwa sababu mimi maisha yangu ya muziki ni kama ambaye ameshikana na AllyB, kwa sababu AllyB alitoka 2006 I think hapo, then 2007 na mimi nikatoka.
Mm. Mm. Mhm.
So we've been working together, tumekuwa kwa hivi nyingi, yani I think hata zinafika 1000. So ni mtu ambaye nimespend naye time nyingi, nimetravel naye, tumekaa naye kwa mahoteli for hata 20 days nini, na tumekuwa tukiongea vitu vingi sana.
Kweli. Mm. Aha.
Na hata last week nilikuwa na yeye akiniambia vile anaendelea na vile asikii vizuri na kama hivyo. Yeah.
Aha. So alikuwa amekwambia kwamba hajisikii vizuri.
Alikuwa ameniambia amekuwa na pneumonia for like 2 weeks ambayo imekuwa ikimpeleka vibaya. Nikaambia alikuja akaigundua leo, mpaka alikuwa anatembea na dawa zake.
Aha. Aha.
Alipitia studio, akanikuta studio, kuna kitu nilikuwa nafanya akapenda, naye pia akaongeza ongeza kitu hapo, sauti kama ilikuwa kama outro tu yani, kwa sababu lugha ilikuwa imeisha, pia alikuwa anaipenda.
Aha.
So akaweka maneno mawili matatu, then tukatoka tukaenda kwa rafiki yetu mwingine Sumani, tukapikiwa, tukala, tukapiga story, then akarudi Kilifi, mimi nikarudi Chumani, nikabaki Chumani.
Aha.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo mara ya mwisho wewe kuongea na AllyB ilikuwa?
Last week I think kitu Wednesday, Thursday hapo.
Okay. Labda katika habari ambazo umezipata, watu wanasemaje kuhusiana na dakika zake za mwisho na labda alikuwa analalamika kwamba kitu ni gani kinamsumbua?
Yeah. Sasa vile alipokuwa ni mgonjwa, inasemekana alipokuwa yuko Kilifi alikuwa akiupdate familia yake vile anaendelea, then juzi akasema hajisikii vizuri vile, akaambiwa aje arudi Mombasa yani, kwa sababu kule Kilifi kuna biashara alikuwa anafukuza fukuzia.
Mm. Mm. Mm.
So jana akatoka Kilifi kitu around saa 5.
Mm. Mm.
Alipofika huko Mombasa home kama saa 6 I think hapo, akapelekwa hospitali, then hospitali wakamwangalia, akaambiwa apelekwe Makadara.
Mm. Mhm.
So wakarudi home kidogo, then akazidiwa, ndio wakampeleka Makadara, akafariki.
Mm. Mm.
Akifika Makadara, yani alipofika Makadara akapronouncewa kwamba amefariki.
Aha.
Yeah. So then I think hikma itakuwa after 3 days, ambayo I think ni kama Saturday huko.
I say it's very sad. Aha.
Yeah. But kuna kitu wenyewe sisi kama wasanii tumeanza kuongea, tunaweza mfanya hata kama ni tribute hivyo, kitu kama hicho.
Okay. Ndio?
So tuna huo mpango.
Okay.
Yeah.
Itakuwa vizuri. Sawa, labda unasema neno gani kwa ajili ya mashabiki ambao wanakusikiliza, unasema lipi kuhusiana na AllyB?
Mimi naweza sema AllyB alikuwa mtu mkubwa sana, mtu ambaye alikuwa anaishi na watu vizuri, na mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika sanaa, especially ya hii coastal region, na ni mtu ambaye alikuwa na influence kwa sababu hapa kumekuja mawaziri, kumekuja mpaka wabunge wamekuja hapa, kumekuja madirekta wa maparastatal ya serikali na vitu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nafanya interview dada zangu.
Okay.
Kuna mashabiki hapo kidogo. So kumekuja watu wengi sana na watu wakubwa, na umeona mpaka president mwenyewe
Kweli.
alimuomboleza kama hivi. So ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika hii society yetu.
Asante. Asante sana Susumila, nimefurahi kuongea nawe kupitia kwenye Mambo Mseto Radio Citizen.
Sawa sawa, asante sana.
Shukran sana.